Loyangalani ni mtaa unaopatikana katika eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Ni mojawapo ya mitaa iliyopo katika ufuo wa ziwa Turkana. Mtaa huu ni wa kipekee kwa sababu unawasheheni watu wa makabila manne ya Rendile, Samburu, Elmolo na Turkana. Ni taswira ya kupendeza kuwaona wenyeji hapa wakitangamana na kuishi kwa amani licha tofauti zao. Ni kikundi cha Loyangalani Stars ambacho kinawakilisha jamii ya kabila nne zinazoishi katika ufuo wa ziwa Turkana. Na je, maana ya neno Loyangalani ni nini? Kwa mujibu wa maelezo ya wenyeji, Loyangalani kwa lugha ya Kisamburu ni aina ya mti wa kienyeji unaomea katika maeneo ya chemichemi ya maji jangwani. Mti wa Loyangalani una umuhimu mkubwa kwa wenyeji. Mbali na kutumika kama kawi ya kupikia, unatumiwa pia kwa shughuli za ujenzi wa nyumba za kitamaduni. Swala la utamaduni hapa Loyangalani linazingatiwa sana na wenyeji, na tangu jadi watu wa makabila yanayoishi hapa wamekuwa na mizozo ya mara kwa mara, jambo ambalo limesababisha mapigano hata mauti. Lakini sasa yaelekea utamaduni huo wa mapigano umepata suluhu kutokana na kundi hili linalojiita Loyangalani Stars. Linawajumuisha watu wa makabila yote katika eneo hili. Kundi hili limepata mafanikio makubwa katika kuleta umoja na kuboresha utulivu kwa wenyeji. Mbali na Loyangalani Stars kuna kundi la Shanga Initiative. Hiki ni kikundi cha kina mama wanaojivunia kwa kutengeneza shanga za kupendeza kwa ubora wa aina yake. Ujuzi wao sio kwa mapambo ya mavazi tu, bali unasambaa katika kurembesha glasi za maji. Na je, uanzilishi wa kikundi hiki ulichochewa na nini?
Kuna kikundi ya Gurapao ambao ni makabila wa Mane, Elmolo, Turkana na Samburu wamekuja pamoja kushona shanga. Pia kukuja kwao pamoja wanahamasisha amani na maendeleo ya shanga pia ni tegemeo lao ya kesho.
Nyimbo zao ni ishara tosha kuwa wanajivunia mila na desturi za kikwao, sare zao zikiashiria umoja wa makabila yao manne, na utangamano unashuhudiwa kwa sasa baada ya miaka mingi ya migogoro ya kijamii. Na kibwagizo kikiwa ni